Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kukutana kwa zote mtoto kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Kuna video moja imeweza kupostiwa kwenye peji moja hapa ya Udaku ikimuonyesha mwanadada Hamisa akiwa na shape kubwa kwelikweli, yeye mwenyewe mpaka anajishangaa, yaani anajishangaa sio kwamba jamani lote hili na kuelekea jamani ni wapi, na kuelekea mimi ni wapi. Yaani ukiangalia mzigo ambao yupo nao Hamisa kiukweli unatakiwa kustajabu, maana ni mzigo kwelikweli. Ukisikia mzigo ni mzigo haswa, ukisikia mzigo ni mzigo kwelikweli. Ananenepa siku hizi, unajua pesa nayo, unajua ukiwa na balance hata ya milioni 10 kwenye account alafu unakula vizuri, haudaiwi kodi, haufanyi nini, halafu upo na mpenzi mzuri kama alivyo Kevin na Hamisa Mobetto, basi Hamisa lazima afurahie tu maisha, lazima akae kwa amani, lazima enjoy, lazima andike makala kama hizo kwa kujivunia kwamba jamani, asivi mimi niko vizuri, napendwa, lakini pia sio kupendwa tu. Ninaishi kwa amani, naishi maisha ambayo mimi mwenyewe nayataka. Ndio maana mtoto wa watu anakuwa ananenepa kweli kweli. Hebu tuangalie kwanza video ambayo Hamisa imeweza kupostiwa kwenye peji moja hapa Udaku. Hamisa akijishangaa jinsi ambavyo amekuwa na shape kubwa. Amekuwa na mzigo huku nyuma. Hebu tuangalie kwanza video afu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa.
Kweli sielewi naelekea wapi. Hmm? Kweli. Kweli sielewi naelekea wapi. Hmm? Kweli. Kweli sielewi naelekea wapi. Hmm? Kweli.
Kama kuangalia, huyo hajasema kwamba na ukute kashajishindilia kigodoro chake ndio anakuja kutudanganya eti ananenepa. Ukute ameshajiwekea kigodoro cha kutosha, amejipampu, amejiwekea mazito, alafu anakuja kuambia kwamba eti ana shape jamani. Lakini ukweli ni kwamba ni wa kawaida mno. Wasema dada akili zao zipo kwenye makalio tu. Yaani bora akose vyote ila awe na kalio. Wanawake sijui wakoje, wanafikiaga ujinga tu jamani. Hata sielewagi shida ni nini. Wasema kabisa, yani walio wengi wanawazaga ujinga huo tu. Hatutaki makalio, tunataka mapenzi kila wakati. Mariamu Zaduka wa Kimara, tatizo wanawake wote ni wachoyo wa mapenzi, wanatoa kwa matajiri wenye pesa. Bora wachezee tu na tajiri kuliko kuolewa. Wanaume maskini ndio tuna upendo wa kweli. Wasema kwamba kabisa wanawake wengi wanaamini makalio ndo kila kitu kwao, wanaamini ndo mtaji sijui, yani kiukweli waga nachoka. Wanaume wa siku hizi nao wamesharogwa na makalio, wakiona tu makalio akili zinawaruka. Sasa Hamisa hapo anafanya hivyo, anawatega wanaume ujue mwanaume wake kashaondoka sasa hivi, kilichobaki ni kujiachia tu. Kina Konde Boy wanazidi kupagawa. Wasa kwamba huyu mwanamke kashapigwa tayari za nyuma, alafu ameachwa sasa, mwanaume kaondoka zake rudi China. Wasa kwamba anaachaje jamaa ana pesa, ataacha kumpa ndogo. Akija kukutana na kina Gigi, je, watoa ndogo wakubwa watoa ndogo na kubwa itakuwaje? Wasema wewe weka kigodoro tuone kama utakuwa hivyo. Acheni wivu, eti kaweka kigodoro. Kigodoro gani wewe? Kama unaona kuweka kigodoro ni vyepesi, basi na wewe weka tukuone kama utakuwa kama Hamisa. Tatizo lenu chuki na wivu ndo zimewajaa wapuzi nyie. Biashara ni matangazo haya, ngoja tuone ni danga lipi linalofuata baada ya Kevin kuondoka. Wewe pia weka kama kweli Hamisa ameweka kigodoro, kisha ukamweka pia jamani, wasema hana wasiwasi, dada yake asharudisha benki, pesa ameshaingiza, mwanaume kaondoka, kachunwa. Kwa hiyo Hamisa anaenjoy tu maisha, hana shida tena. Wasema kwamba ngoja usome story za ku dash dash kwenye peji yangu ndo utajua mambo yanakuwaga mazuri. Jamani, mwanamke huyu hajawahi kuweka kigodoro hata siku moja, hajawahi kuweka kigodoro. Hamisa yupo natural jamani, yuko vizuri, mimi namkubali mno, yani namjua na ninamjua kweli kweli, hajawahi kuweka kigodoro hata siku moja. Tatizo lenu wenyewe wivu tu, mkiona kila mwanamke mnahisi kaweka kigodoro. Hamisa yupo natural jamani, yuko natural kabisa na yuko vizuri tena mno. Wasema kwamba nasemaje? Huyu ni mwanamke mzuri, yupo natural tena hatumii hayo ambayo mnafikiria anatumia. Wasema kwamba mbona liko hivyo jamani, mbona limeongezeka sana kwa kasi? Kwamba nataka kutuambia hilo ni la kwako Hamisa. Jamani acheni basi.
Kigodoro kiweke vizuri mapema sana, ndo silaha yake hiyo mwanamke huyu. Yaani yeye akiona okay. Mwanaume ameshaondoka basi anaamua kujiachia ili kutafuta wanaume wengine. Weka na wewe jamani kigodoro, si umtagi moja kwa moja hapo. Jamani Diamond akiona hivi lazima apagawe, lazima apagawe kweli kweli. Wasema bina muda basi tuko hapa. Hiyo ni Uturuki, usitudanganye, umeongeza. Hamisa hujawahi kuwa na shepu hiyo. Lakini Hamisa anakuambia yeye akibebaga mimba afa akajifungua mara nyingi shepu inaongezekaga. Kwa hiyo mimi naweza nikaamini huenda ni ukweli au anatupigaga fix, lakini ukiangalia yeye anakuambia hajawahi kwenda Uturuki wala sehemu yoyote kwa ajili ya kutengeneza shape. Yeye yuko natural na huo shape ambao yupo nalo ni la kwake. Mimi najua sometimes waga naamini kwa sababu kuna wanawake wengi mtaani nakutana nao, unamwona maisha yake ni ya kawaida ya chini, lakini sasa shape alikuwepo nayo inakuwa ni kubwa kweli kweli. Ni watu ambao wengine wamezaliwa natural wako hivyo. Sema tu sasa hivi mtu yeyote ambaye anakuwa na shape kubwa anakuwa anaamini kwamba huyu atakuwa amefanya surgery. Wasema watu wana makasiriko sana, mmemwandama sana mtoto wa watu, poleni kwa maumivu mnayoyapitia, lakini ukweli ni kwamba Hamisa ni mzuri na anawanyima usingizi watu wengi sana. Wasema hiyo mwamba ya Hamisa hajaiacha kweli, mwenzetu tumbo hakuna. Sema hatari sana ise, yani hata yeye mwenyewe hajiamini. Huyu dada ana mzigo mzito mpaka anajishtukia mwenyewe. Wasema nenda kanunue kigodoro chako wazimu wewe, kwani alikopeshwa, mwili ni wa kwake, kama kigodoro anavaa ni yeye, vigodoro ndo huwa anavaa bwana, anataka akuwe yeye mwenyewe. Mbona video ya muda hii jamani, kaamua kukumbushia tu. Wasema kipozeo cha matajiri watamzalisha kama panya, wanaume chuo kikuu watakunyosha, funua funika, watakupa kila kitu ambacho kitaka, alafu watakuacha. Wasema acha zako bana, uelekee wapi kwani hujui? Kwa nini unenepe hivyo alafu unakuja kutuambia unaelekea wapi? Anajishangaa the way alivyo, ndio maana nakwambia hata jui anaelekea wapi, maana si kwa unene huo, amenenepa hadi sio poa, ananenepa hadi sio vizuri. Bwana, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini hapo, kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi usahau kusubscribe kabisa, unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me, kwa taarifa nyingi ambazo daily sisi tunapita nazo. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me. Endelea kuwa nasi kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.